Katika kikao hiki cha kamati ndogo ya wanawake ya klabu ya Simba kilichokutana kwa mara ya kwanza jijini Mwanza, uongozi huo chini ya mwenyekiti wake Fatma Shemweta umesema mwanamke ni nguzo ya mafanikio katika nyanja zote, hivyo ni muhimu wakawa wamoja.
Hivi karibuni kuna uongozi mpya umeingia madarakani. Sasa lengo letu ni moja tu, kuifanya Simba kuwa kitu kimoja, na pale Simba inapokanyaga Mwanza, iwe ni Simba Queens ama Simba Sports Club, tunataka ushindi. Sasa tunataka wanawake wa Mwanza tunyanyuke na tuwe na hamasa na nia moja ya kuhakikisha Simba inapata ushindi.
Fatma ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba mkoani Mwanza anasema umoja ndio silaha itakayowapa mafanikio wadau wanawake wa klabu hiyo. Baadhi ya wajumbe wanazungumzia umuhimu wa umoja huo kwa wanawake wa Simba mkoani Mwanza.
Umoja huu naona utatusaidia sana kuiweka Simba yetu inapopangiwa kuja huku inafurahi, na sisi ili tufurahi kupokea hayo matokeo.
Huwezi kuwa Simba mtu mmoja ikawa Simba. Umoja tunaotafuta kwa Mwanza ni umoja wa watu wote, wana Simba wote, ili nitakapokuja labda Queen Mwanza ijisikie kwamba Mwanza kuna umoja.
Kwa umoja wetu tunaomba uongozi mkoa ushirikiane na sisi kupitia matawi husika kuweza kufanikisha jambo letu kama wanawake.
Juni 21 mwaka huu, klabu ya Simba mkoani Mwanza ilipata viongozi wake chini ya mwenyekiti wake Philemon Hatari Tano, na moja ya mikakati iliyopo ni kuhakikisha wanavunja makundi na kudumisha umoja. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.